Uzinduzi wa jengo la maabara lililojengwa na shirika la misaada la Korea Kusini KOICA. Uzinduzi wa jengo hili unaonekana kuwa msaada kwa wanafunzi wa shule hii na kwamba huenda mafanikio makubwa yakapatikana baada ya kupatiwa msaada huu.
Kwa kutokana na shirika la KOICA limetuletea vifaa mbalimbali hususan katika masomo ya sayansi, vitakuwa kama ni catalyst ambazo tunaweza kusema ni kichocheo katika kuhakikisha maendeleo na improvement ambazo zitatokea katika masomo yetu ya sayansi.
Anakuona vile anafanya practice, anazidi kuelewa. Kwa hiyo vifaa kama vifaa hivi vinatusaidia mambo mengi sana, kwa sababu unakuta changamoto inakuja kwamba wanafunzi wengi wanakuwa vifaa hawana.
Halima Muya ni mkuu wa shule ya Msambweni Sekondari. Anasema msaada huo umeleta mafanikio makubwa kwenye shule hiyo.
Actually, the grant has brought changes to our school. The assistance included the installation of electricity, laboratory maintenance, 3 laboratory table, 60 stools, 3 cupboard for storing chemical apparatus and science book. Not only that, but also a projector, computer, printer, and whiteboard were provided.
Mkurugenzi wa KOICA Tanzania Seung Kim anasema Korea Kusini imekuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi imara kutokana na kuwekeza kwenye sekta ya elimu.
I would like exactly tell you the situation of Korea. Korea is, I think, number 10 in the world in economically. I cannot say that Korea is a rich country, but we became very strong country in economically. The reason why is, there is a core reason is our government put an emphasis on the education of our people, because we don't have any natural, what is that? Natural resources like Tanzania.
Mnaendelea kutusaidia na kutushirikisha katika dhana nzima ya elimu kwa kutoa vifaa kama ambavyo wametoa katika shule hii ya Msambweni na vile vile kusapoti elimu ya juu.
Msaada huu wa KOICA utasaidia kutatua tatizo la maabara linalozikabili shule nyingi na kusababisha wanafunzi wa sayansi kufanya vibaya kwenye matokeo ya mitihani yao ya kitaifa. Mbone Herman, Star TV, Tanga.